Serikali ni sisi. Tumeamua kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupunguza upungufu wa madawati mashuleni, na pia serikali hii ambayo tumeunda sisi tunatakiwa tuisaidie, tusiachie mzigo wote kwa serikali, kwa sababu serikali ina mambo mengi ya kufanya.
Kwa kushirikiana na wazazi, walimu na jamii tumeweza kutengeneza madawati 50.
Kwani tulijikalia chini kwa kila wakati. Kwani tulijikalia chini kwa kila wakati.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma. Utakumbuka bwana, imepita mwezi mmoja tangu tufanye interview na kijana msomi Mtanzania mkazi wa Kigoma ambaye alisoma degree ya ualimu pale UDOM, lakini alihangaika kwa muda mrefu kupata ajira, lakini hakufanikiwa kuajiliwa sehemu yoyote serikalini ama sekta binafsi, lakini baadaye akaamua ajiajiri kwenye nafasi ya ufundi seremala ambapo anatengeneza vitanda, vitu mbalimbali vya thamani kwa kutumia mbao katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Leo hii amekuja na jambo jipya akishirikiana na vijana wenzake ambao ni mafundi seremala hapa manispaa ya Kigoma Ujiji, ambapo waliamua kutengeneza madawati 28 kuweza kuisaidia shule ya msingi Majengo ambayo inapatikana hapa hapa katika manispaa ya Kigoma Ujiji, baada ya kuona kuna upungufu wa madawati na wanafunzi wanakaa chini.
Katika kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupunguza upungufu wa madawati mashuleni, nimeamua kushirikiana na shule hii ya Majengo inayopatikana katika kata yangu ya Katubuka kutengeneza madawati 28 ambayo yatasaidia watoto zaidi ya 90 kukaa kwenye madawati, na itasaidia wazazi kuokoa gharama mbalimbali ambazo wanapitia kutokana na watoto nguo zao kuchafuka au kuharibika kutokana na kukaa kwenye floor. Hivyo kupitia mchango wa wazazi ambao wameweza kuchangia mbao 100, nimetumia gharama zangu 1,720,000 kukamilisha zoezi hili ambalo leo hii tumepata madawati 28 ambao tunakuja kuyakabidhi katika shule hii mbele ya wazazi, na pia kuwaonyesha jamii kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia vijana wake, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, tunavyoshirikiana na wazazi katika kutatua changamoto mbalimbali zinazopatikana katika kata yetu na wilaya yetu ya Kigoma mjini. Kitu kilichonisukuma kuja kusaidia kurekebisha na kutatua changamoto hii ni kutokana na kuona kwamba kuna upungufu mkubwa wa madawati mashuleni, lakini kuna material mbalimbali ambayo yapo mashuleni ambayo yanaweza yakatusaidia sisi kama wadau kuweza kutatua changamoto hizo. Na material hayo ni kama mbao hizo tumezikuta zipo mashuleni, lakini hazina watu ambao wanaweza wakasaidia kuzifikisha kuwa madawati. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilinichochea mimi kuweza kutatua changamoto hiyo. Kitaaluma ni mwalimu. Kwa hiyo hata kitu kingine ambacho kimechochea mimi kuja kufanya jambo kama hili ni kwa sababu nina passion na swala la ufundishaji, swala la wanafunzi, na napoona wanafunzi wanakaa chini ni jambo ambalo kwangu linakuwa halinipendezi. Lakini sasa kwa sababu ni mwalimu, lakini sasa hivi nimeamua kuwa fundi seremala, ni fundi, siwezi nikaacha tu taaluma yangu ya ufundi iende bure wakati nina uwezo wa kuwasaidia wanafunzi au jamii katika hili. Kwa hiyo nimeamua kujitolea ili kuweza kuwasaidia wanafunzi na wazazi katika kutatua changamoto hii.
Kwa kweli mimi namshukuru sana. Namshukuru sana kwa kututengenezea madawati, kwa sababu watoto wetu walikuwa wanapata shida jinsi wanakaa chini. Kwa kweli namshukuru sana. Nilikuwa naomba hata wengine waguswe na wajitolee kutusaidia madawati mengine.
Tunatoa pongezi na shukurani kwa jitihada zilizofanyika mpaka kupatikana kwa madawati haya. Madawati haya yamepatikana baada ya kupasua baadhi ya miti iliyoko hapa shuleni na kupata mbao ambazo zimetuwezesha kufanya idadi ya madawati haya. Lakini pia wapo wadau ambao wamejitokeza kutuunga mkono katika uongezaji madawati hapa, wakiwemo Kamati ya CCM ya kata. Kwa hiyo sisi kama walimu na wadau wa elimu tunaomba jitihada nyingine zifanyike kwa watu wengine ambao wanaweza kuja kutuunga mkono, kwa sababu idadi kubwa ya watoto wanakaa chini madarasani. Sasa mtoto anapokuwa amekaa chini darasani, uwezo wake wa kusoma unakuwa sio mzuri sana. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuunga mkono ili shule yetu iweze kuondokana na hii adha ya uhaba wa madawati.